Msemaji wa jeshi la DRC Congo Brigedia Jenerali Sylavin Ekenge amesema jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limefanikiwa kuzuia jaribio la mapinduzi dhidi ya Rais Felix Tshisekedi huko Kinshasa na kwamba watuhumiwa kadhaa wanazuiliwa huku hali ikiwa imedhibitiwa. Tangazo hili linajiri saa chache baada ya watu wenye silaha kushambulia nyumba ya Vital Kamerhe, mkuu wa zamani wa majeshi na mshirika wa karibu wa Rais Felix Tshisekedi, Jumapili asubuhi, ambapo pia walinzi na mshambuliaji waliuawa katika shambulio hilo. Walioshuhudia wanasema kundi la takribani washambuliaji 20 wakiwa wamevalia sare za jeshi walishambulia makazi hayo na ufuatilianaji wa risasi ukafuatia. Ripoti za vyombo vya habari vya ndani zilisema washambuliaji hao walikuwa wanachama wa vuguvugu la New Zaire linalohusishwa na aliyekuwa mwanasiasa aliyeko uhamishoni Christian Malanga, huku shirika la habari la Uingereza la BBC likithibitisha kuona video ya Bwana Malanga akisema kwa Kilangala, lugha ya wenyeji, "Sisi wanajeshi tumechoka, hatuwezi kuandamana pamoja na Vital Kamerhe na Rais Felix Tshisekedi." Tshisekedi alichaguliwa tena kwa muhula wa pili katika uchaguzi uliozozaniwa mwaka jana na mwezi Desemba na alishinda kwa asilimia 78 ya kura. Takribani watu 20 waliuawa katika hasia zinazohusiana na uchaguzi wakati wa maandalizi ya upigaji kura. Hii ni TMC News Update kimataifa. Endelea kutufuatilia ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi tunapozipakia hewani.